Wa vikapu Zulfa Mgohi ana imani atafanikiwa na kucheza kimataifa kama wachezaji wenzake waliomtangulia. Zulfa ni mkazi wa Eastleigh na mwanafunzi wa kidato cha nne, vilevile anapania kuwa nyota wa mpira wa vikapu nchini na hata kimataifa kama anavyosimulia Jeff Mogire.
Akiwa na umri wa miaka 7, Zulfa Mgohi alipenda sana mchezo wa vikapu. Alijumuika na wakubwa wake kila mara walipoenda uwanjani. Ni mchezo ambao ulimtia matatani kila wakati aliposhiriki.
Mama alikuwa hataki nicheze, but nilikuwa tu natoroka, naenda nacheza, then narudi kwa nyumba. But nilifika high school, sikujua kama naweza cheza basketball, but when nilifika high school nilijua naweza cheza because people saw something in me.
Alipohitimu darasa la 8 shule ya msingi ya St. Teresa's Eastleigh, familia yake ilikosa namna ya kumlipia karo ya masomo ya sekondari. Mchezo wa vikapu ukamwangazia mwanga wa matumaini na kumpa nafasi kuendelea na masomo.
Shule ingine inaitwa iko Machakos huko inaitwa Matungulu kwa anamtaka, lakini mimi kulingana na mimi nikaonelea tu afadhali aende Mua Girls.
Nahodha huyu wa timu ya vikapu ya shule ya wasichana ya Mua Hill ameisaidia shule yake kufika fainali za mashindano ya shule za upili ya kitaifa kwa mara ya kwanza.
Walienda mpaka wakafika national kupitia kwake, kwa sababu kamanda mwenyewe alinielezea akaniambia, msichana wako ni mchezaji mzuri sana.
Zulfa anapania kucheza kwenye ligi ya vikapu ya kitaifa pamoja na wachezaji kama Belinda Okoth anayempa motisha kutokana na nidhamu na mbinu zake za uchezaji.
Anani-inspire sana because she's disciplined, venye anacheza ako tu poa na anapenda tu kucheza kaa yeye.
Alipoanza mchezo wa vikapu walikuwa wasichana wengi, lakini wote wameishia kuacha kucheza kutokana na mimba na ndoa za mapema.
Waliachia katikati. Kuachia katikati wakaingilia mambo ya kimapenzi na wanaume. Hao wanaume wakawapachika mimba.
Tangu serikali ifunge mtaa wa Eastleigh, hali imekuwa ngumu. Biashara ya ususi ya dadake waliokuwa wanategemea haina wateja tena.
Imewa push down kiasi, like my sister who is a saloonist, and sahi ana face and the volume of work imego down.
Pamoja na mahangaiko na misukosuko inayotokana na janga la corona, Zulfa bado ana imani ya kucheza mchezo huu kimataifa na kutangamana na watangulizi wake.
Sana sana Mungu akinisaidia niende USA, ningependa kucheza kaa kina Felmas. I meet Felmas and Anastasia and Jerry, who are my friends and my role models.
Zulfa Mgohi anajibidisha leo ili kujikomboa kesho na familia yake. Anapohitimisha miaka 20 leo, tunamtakia siku njema ya kuzaliwa. Jeff Mogire, KTN News.
Naam, ni Jeff Mogire huyo akikoleza utamu katika taarifa yake Zulfa. Na sasa hivi twende moja kwa